Kuna saa itakuja atasimama kutoka kwenye kile chumba ambapo anatuombea. Maana yake ni kwamba atakaposimama mlango wa rehema utafungwa, kila mmoja maisha yake yatasitishwa, rehema haitakuwepo tena, na huo muda utakapofika mwisho hapata kuwepo na nafasi tena, kwa sababu ya dhambi yako unayorudia rudia kila mara, kwa sababu ya dhambi inayokutesa. Hapendi ufe kwenye hiyo dhambi, hapendi uangamie. Jamani, mlango bado upo, rehema bado ipo, nafasi bado ipo. Kwa hiyo tengenezeni, watu wazitubu dhambi. Lakini kadri siku zinavyokwenda ndivyo watu wanazidi kutupilia mbali ujumbe huu, ndivyo watu wanazidi kutupilia mbali ujumbe wa marejeo ya Yesu. Watu wanazidi kuona kana kwamba wakiamka wanaona itakuwa hivyo hivyo, wakiamka wanaona itakuwa na hivyo hata kesho kutwa. Vijana wameendelea kufanya uovu, vijana wanaendelea kufanya mambo ya hovyo, lakini hawataki kutengeneza na Mungu wao. Lakini wachungaji, wahubiri na wainjilisti nao wameendelea kupewa nguvu na Bwana, wakipaza sauti kwa mataifa, wakipaza sauti kwenye televisheni, wakipaza sauti kwenye mitandao ya kwamba watu warejee, kungali neema ipo. Mlango wa rehema utafungwa, kila mmoja maisha yake yatasitishwa, rehema haitakuwepo tena, msamaha hautakuwepo tena, kutengeneza kutakuwepo tena, kujitetea kutakuwepo tena, kusikia ya kwamba unashurutishwa na dhambi hakutakuwepo tena, habari ya toba haitakuwepo tena. Utafungwa kwa makanisa yote, utafungwa kwa wachamungu wote, utafungwa kwa watu wa dini zote, utafungwa kwa wakina mama. Yesu bado yupo kwa muda huu uliopo. Hataki kufunga mlango wa rehema, hataki kusimama, hataki kubanduka. Anaombea wakina mama wageuke. Ninatangaza tena, anawaombea kina Jodevi waache kuwakusanya watu, waache kuwadanganya watu. Anaombea kina Mwamposa, anaombea watu mbalimbali, manabii wa uongo wawaachie watu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, mahala popote pale ambapo ulipo, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukuatamia kwa mbawa zake. Nipende kukushukuru sana ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu na kuendelea kusapoti huduma hii tangu tumeanza mlipuko wa Injili nyakati za mwisho katika TV hii ambayo umependelea kuifuatilia kila kunapokucha. Wewe ambaye uko katika mabara ya Ulaya, uliyeko katika mabara ya Afrika, ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu tena ametupa neema na ametuwezesha ili kusudi tuanze kumega mkate wa uzima. Katika siku ya leo Mungu ametujalia neema ya kupumua, ya kuwa na afya kabisa. Haijalishi ya kwamba unanitazama uko katika bara la Ulaya lakini unaumwa, Mwenyezi Mungu umshukuru kwa sababu angelijua ya kwamba haufai kuishi duniani, angelikuondoa katika dunia, lakini kwa sababu anayo makusudi juu ya maisha yako, bado amekuacha mzima. Pumzi ya Mungu iko ndani yako, na ndio maana hata kama unaumwa bado jina la Bwana linatukuzwa. Kwa mshukuru Mungu sana kwa namna moja ama nyingine. Katika siku ya leo Mungu ametujalia neema, ametujalia uzima. Sasa ninatamani kusema na wewe kwa ujumbe ambao Kristo ameendelea kusema na dunia, kusema na dunia. Kwa hiyo leo tena Mungu anataka kutupa ujumbe mzito kwa ajili ya kujifunza zaidi. Lakini kabla ya yote zaidi, natamani uelewe tu kwamba hapa chini kunako hizo namba ambazo tumeendelea nazo, ni namba ambazo zinahusu habari ya changizo la ujenzi wa madhabahu, ujenzi wa madhabahu ambao tumeenda nao takribani miezi 2 tukiwa tunalo changizo hili, na watu wengi wamesema, mtumishi, usije ukaweka kikomo cha changizo, kwa sababu sisi bado tuko tunaendelea kusapoti kwa namna tunavyoweza.
Nikaona ni mawazo mazuri ya watu ambao wana nia njema ya kumtumikia Kristo. Basi ni moja kwa moja nimeendelea kusema kwamba tuendelee kumtumikia Mungu kwa namna moja ama nyingine kupitia namba hizo zinazopita hapo kwa ajili ya kuinua kazi ya Mungu iende mbele. Kumbuka majira tulionayo ni majira ya hatari sana tulionayo. Mambo yameharibika kuliko unavyofikiria. Habari ya kurudi kwa Kristo ambayo tulitarajia miaka mingi, maelfu na maelfu, ambapo watu wamehubiri, wazee wamehubiri habari ya kurudi kwa Kristo. Lakini nataka nikwambie zipo dalili ambazo Yesu alitabiri, haka akawaachia mitume wako pia nao wakatabiri habari ya kurudi kwa Kristo. Kwa hiyo yote ambayo yametabiriwa sasa hivi tunayaona kabisa yakitimilika ndani ya macho yetu. Haijalishi kwamba ni watu ambao walikuwa ni vijana wadogo, walikuwa wanaendelea kukua, lakini walisikia habari ya kurudi kwa Kristo, ya kwamba kutatokea dalili ya kwanza, kutatokea dalili ya pili, na leo dalili zote zinaonekana katika macho yetu. Kwa hiyo hii inatupa nguvu sisi ambao tunautarajia uzima wa milele, ya kwamba tutayari kabisa kunyakuliwa. Kwa hiyo mahala ambapo ulipo unaponitazama, hata kama umekata tamaa, leo Bwana ameendelea kusimama katika huduma hii akinikumbusha nikuambie ya kwamba hivi Kristo amekaribia sana kurejea kuliko tulivyoanza mwanzo. Kwa hiyo kama umekata tamaa habari ya safari hii, kama wengi jinsi ambavyo wamekata tamaa, kwa sababu safari hii ilikuwa ina watu maelfu na maelfu, ilikuwa na watu maelfu na maelfu, ya kwamba watu walianza safari hii watu wengi, lakini kadri siku zinavyokwenda, changamoto za maisha, changamoto za magonjwa, changamoto za hali ngumu za uchumi, watu wa Mungu wamekuwa na hali ngumu za uchumi, zimesababisha maisha yao yamekuwa ni magumu na imesababisha watu wamerudi nyuma. Sijui kwako rafiki yangu, huenda umerudi nyuma kwa sababu ya maisha magumu, huenda umerudi nyuma kwa sababu ya ndoa yako, huenda umerudi nyuma kwa sababu ya watoto wako, huenda umerudi nyuma kwa sababu ya maisha fulani fulani ambayo ndio yamekuwa changamoto, yamesababisha kukurudisha nyuma. Lakini nataka nikutangazie kwamba usikubali kurudi nyuma, maana safari yetu imefika mwisho. Muda kitambo tutasikia sauti ya Bwana ikisema pamoja na ulimwengu ya kwamba mwenye kuzurumu na azidi kuzurumu, aliye mchafu na azidi kuwa mchafu. Maana yake mlango wa rehema utafungwa. Na leo katika siku ya leo natamani sasa twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, uko katika bara la Afrika, unayenifuatilia katika televisheni hii, Mwenyezi Mungu apate kukujalia neema ya kupata kuendelea kuyasikia maneno haya. Kwa hiyo chukua nafasi hii uendelee kusapoti huduma hii kwa kadri unavyoweza, kabla parapanda na mlango wa rehema haujafungwa. Maana kazi ambayo tumepewa ni muda huu tuliopewa, ipo nafasi kwa kila mmoja ambaye anaisikia sauti hii, namna ya utendaji wa kazi yake katika nyakati hizi. Sikiliza, muda tulionao ni muda ambao Kristo anasema ya kwamba ndio muda wa kumtumikia, wakati wa kusimama na kumtumikia ndio muda huu. Mungu amekujalia kuwa na fedha, basi ndio majira ya kumtumikia. Inawezekana Mungu amekujalia kuwa na mali za kutosha, lakini majira anapaza sauti kabla ya parapanda haijalia uwe umemtumikia, uwalete watu kwa Kristo. Maana yake kuwaleta watu kwa Kristo, nimesema ya kwamba huwezi kuhubiri kama mimi sawa, lakini una uwezo wa fedha, unaweza kusimama katika huduma ya watumishi wa Mungu wanayoisema kweli ya Bwana, nao ukashirikiana nao kuipeleka Injili, na Bwana atakuvika taji katika siku hiyo ya mwisho ambayo tunaingoja na imekaribia sana. Hizo ndio namba zangu sasa. Tumia namba hizi, twende tukamtumikie Bwana. Fanya kadri Roho wa Mungu anavyokusukuma. Tazama mali ulizobarikiwa, tazama uhai ulionao, tazama magonjwa ambayo yamejitokeza kwenye dunia, yameondoka na maelfu ya watu, lakini wewe ni mzima sana. Wewe ni mzima sana. Wewe bado ni mzima sana. Nataka niseme na wewe sasa, funika macho yako sasa tupate kuomba.
Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, leo tena mtazamaji huyu, tumekaa tumeketi, tunahitaji kukusikia ukisema nasi kwa sababu ya upendo wako. Watupenda na ndiyo maana umeruhusu tuendelee kuwa hai. Hutaki hata mtu mmoja apotee, hutaki hata kijana mmoja apotee, hutaki mama baba apotee, bali kila mmoja afikirie habari ya toba na afanye juu chini aingie katika ufalme wako. Tusaidie tunapoenda kujifunza katika neno lako. Sema na watu wako, itumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya kumega mkate, na somo langu la siku ya leo linasema ya kwamba mlango wa rehema kufungwa. Mlango wa rehema kufungwa. Sikiliza, katika ulimwengu huu kuna mambo mawili yameendelea duniani. Duniani hapa kuna habari ya tangazo ambalo limeendelea miaka mingi, tangazo la watu kugeuka, wafikirie toba, wasitubu dhambi, wasikie ujumbe wa marejeo ya Yesu mara ya pili. Katika ulimwengu huu Bwana ametoa muda, Bwana ameruhusu nyakati zipite, Bwana amekawia kwa sababu atamani hata mmoja aweze kupotea, hatamani. Na ndiyo maana kadri siku zinavyokwenda, maisha yetu tumeendelea kukua, tumeendelea na maisha yetu ya kawaida, lakini duniani hapa lipo jambo linaendelea. Watu wanaendelea kuhubiriwa, watu wanaendelea kutangaziwa Injili, waweze kuzitubu dhambi, waweze kuishi maisha matakatifu, waweze kutengeneza wao na Mungu wao. Toka Yesu amepaa kwenda katika mawingu, katika Yohana 14, ukisoma habari ya Yohana 14, Yesu anawaambia musifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu munayo makao mengi, na kwenda kwa Baba kuandalia makao. Akasema, sikieni, na kwenda kuandaa makao, nitarejea tena ili niwachukue pale nitakapokuwa, nanyi mtakuwepo. Kwa hiyo jiandaeni, ninakuja. Duniani hapa kumeachwa tangazo moja la kila mmoja kujiandaa na maandalizi yake. Kuna kuchelewa muda, kuna kuchelewa muda. Sikilizeni, nataka niwaambie, Yesu alienda mbinguni akiwa ameacha tangazo ya kwamba tangazo, kila mmoja atakayetaka kujiponya nafsi yake, maana yake ajitakase, ajiandae, ajisafishe, maana hukumu inakuja, maana kuna saa inakuja, hakuna muda wa kusamehewa, hakuna muda wa kuweza kutubu tena. Rehema itaondoshwa, rehema itaondolewa. Sikia, wakati Yesu anapaa kuelekea mbinguni, akasema naenda kwa Baba kuandalia makao, lakini ninarudi tena. Jiandaeni, nimewapa muda wa kujiandaa, nimewapa muda wa kutubu, nimewapa muda wa kuishi katika mapenzi yangu, nimewapa muda wa kuishi katika njia zangu, lakini muda ambao nimewapa una kikomo, na huo muda utakapofika mwisho, hapata kuwepo na nafasi tena ya kujiandaa. Na kujiandaa huko ni kuzitengeneza njia zetu, ni kuzitubu dhambi zetu, ni kubadilisha mwenendo wetu, ni kumpokea Yesu, ni kuishi katika maisha takatifu, ni kupokea injili ya kweli, ni kutengeneza maisha yetu, ni kumpendeza Bwana kungali nafasi ipo. Na ndiyo maana wamezidi kuinuka wachungaji mbalimbali Wenye ujumbe wa matengenezo, japokuwa kadri zinavyokwenda siku, wachungaji nao wameuacha ujumbe wa Bwana, hawana tena ujumbe wa marejeo ya Yesu, matengenezo, watu watengeneze. Lakini Bwana kwa neema yake ameendelea kulipeleka neno lake katika mataifa mbalimbali, katika ujumbe wa matengenezo, watu wazitubu dhambi. Lakini cha ajabu, watu wamekataa, hawataki tena kutengeneza na Bwana. Wameendelea kupinga injili ya kweli, wameendelea kutupilia ukweli, wanaona kana kwamba injili hii itaendelea hivyo hivyo. Toka miaka 2000 iliyopita injili ya toba imeendelea kuwepo. Yesu anaondoka duniani, alihubiri habari ya injili ya toba. Mitume wanakufa, walihubiri habari ya toba. Yohana katika kisiwa cha Patmo, na yeye alizungumza sana ya habari ya unabii wote unazungumza habari ya kuzitengeneza njia zetu, maana mwisho nakuja. Yohana Mbatizaji aliyekuwa analia nyikani, na yeye alikuja na ujumbe wa toba, akiendelea kuambia watu wa ulimwengu kwamba jamani, mlango bado upo, rehema bado ipo, nafasi bado ipo, kwa hiyo tengenezeni, watu wazitubu dhambi.
Lakini kadri siku zinavyokwenda ndivyo watu wanazidi kutupilia mbali ujumbe huu, ndivyo watu wanazidi kutupilia mbali ujumbe wa marejeo ya Yesu. Watu wanazidi kuona kana kwamba wakiamka wanaona itakuwa hivyo hivyo, wakiamka wanaona itakuwa na hivyo hata kesho kutwa.
Vijana wameendelea kufanya uovu, vijana wanaendelea kufanya mambo ya ovyo, lakini hawataki kutengeneza na Mungu wao. Lakini wachungaji, wahubiri na wainjilisti nao wameendelea kupewa nguvu na Bwana, wakipaza sauti kwa mataifa, wakipaza sauti kwenye televisheni, wakipaza sauti kwenye mitandao ya kwamba watu warejee, kungali neema ipo, neema imetolewa bure, lakini neema haitaendelea, haitaendelea, maana kuna saa neema hii haitakuwepo tena. Hakutakuwa na muda wa kutubu, hakutakuwa na muda wa kusamehewa, hakutakuwa na muda wa kutengeneza, hakutakuwa na muda wa kuyafanya maisha yetu yampendeza Yesu Kristo. Huu muda tuliopewa ndio muda wa kutengeneza sisi na familia zetu. Huu muda tuliopewa ndio muda tuliopewa wa kutengeneza sisi na ndoa zetu, kutengeneza, kuzitubu dhambi na kuyaishi maisha matakatifu. Na huu ndio muda pekee. Lakini kadri zinavyoenda siku,
muda wa kutengeneza unaelekea kikomo, unaelekea kikomo. Vijana wamekataa ujumbe huu, na cha ajabu na kusikitisha, hata wachungaji wamekataa ujumbe wa maonyo. Hawataki kusikia maonyo, hawataki sikia. Wanaona kama tunapiga propaganda, wanaona kama tunaimbisha nyimbo za gwaride, wanaona kama tunaimba mashairi. Hata wale wanaojisema ni wachungaji, ni waimbaji,
wamekataa ujumbe wa toba, wamekataa kutengeneza kwa huu muda tulionao.
Sikiliza, twende katika neno la siku ya leo ili uweze kuelewa katika Matendo 7 na ule mstari, Matendo 7 na ule mstari, Matendo 7 mstari wa 56. Matendo 7, ile Matendo 7, Matendo 7 Matendo 7 mstari wa 56. Neno la Mungu linasema, anasema akasema, tazama mwana wa Adamu amesimama. Ngoja nirudie. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Narudia tena, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka
Na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Anaposema mtumishi wa Mungu huyu akaona kule mbinguni mbingu zimefunguka. Alipotazama mbingu zimefunguka, akamuona mwana wa Adamu amesimama, amesimama. Maana ya kusimama, mbingu hazitafunguka kabla mlango wa rehema haujafungwa. Lazima mlango wa rehema ufungwe na ndipo mbingu zitafunguka. Biblia inasema akamuona mwana wa Adamu. Alipomuona mwana wa Adamu, mbingu zimefunguka na yeye akasimama ili aje kuihukumu dunia. Maana yake ni nini? Kusimama kwa Yesu kule mbinguni ni pale alipoingia. Tangu alipotoka duniani, Yesu alipaa, aliingia patakatifu pa patakatifu, ambapo hajawahi kutoka. Yupo kwenye chumba kitakatifu, anatuombea akiwa amepiga magoti, akikuombea mem kijana, akikuombea wewe kijana, wewe binti, akikuombea wewe baba, akiombea watoto wako, akiombea mume wako. Kule mbinguni Yesu hajasimama, amepiga magoti akiombea kanisa fulani, akiombea kanisa la TAG, akiombea Wakeketi, akiombea Warusaleni, akiombea Wamoraviani, akiombea Waislamu, akiombea watu wa Sabato, akiwaombea watu wa dhehebu zote, ili wazitubu dhambi, warejee katika njia zake, kabla hajanyanyuka katika kile kile chumba. Anatamani kila mmoja awe katika njia iliyo njema. Yesu ameingia katika chumba kitakatifu akiwa ana rehema, akiwa ana huruma. Maana yake rehema haijafungwa, ni kwa sababu Yesu hajanyanyuka pale kwenye chumba kitakatifu, hajasimama bado, amepiga magoti akiwaombea watu walioko Marekani wanaonitazama, akikuombea wewe mama yangu, kwa sababu ya dhambi yako unayorudia rudia kila mara, kwa sababu ya dhambi inayokutesa. Hapendi ufe kwenye hiyo dhambi, hapendi uangamie. Na ndiyo maana Yesu amekawia kurudi, amekawia kurejea, anatamani akuokoe, hataki kufunga mlango wa rehema kwa sababu bado una uovu. Anasubiri ugeuke, anasubiri utengeneze. Hatamani mlango wa rehema ufungwe ukiwa nje, hatamani mlango wa rehema wachungaji wafungiwe nje, hatamani mlango wa rehema waimbaji waimbe bure, lakini milango ya rehema ifungwe kwenye maisha yao. Yesu yuko kwenye chumba kitakatifu toka alipopaa katika dunia hii, aliingia mahala patakatifu, amepiga magoti akiwaombea akina baba, akiombea mume wako, akiombea maisha yako. Hapendi, analia, anasikitika kwa sababu bado umemkataa, na anatazama majira ya kurejea kwake yanaonekana kukaribia. Majira ya kufunga mlango wa rehema umekaribia sana, na ndiyo maana Yesu analia ndani ya chumba kitakatifu patakatifu, amepiga magoti, hajanyanyuka bado. Biblia inasema akaona mwana wa Adamu, mbingu zikafunguka na yeye akasimama. Maana yake ni kwamba kuna saa itakuja atasimama kutoka kwenye kile chumba ambapo anatuombea. Maana yake ni kwamba atakaposimama mlango wa rehema utafungwa, kila mmoja maisha yake yatasitishwa, rehema haitakuwepo tena, msamaha hautakuwepo tena, kutengeneza kutakuwepo tena, kujitetea kutakuwepo tena, kusikia ya kwamba unashurutishwa na dhambi hakutakuwepo tena, habari ya toba haitakuwepo tena, habari ya msamaha hakutakuwepo tena, na ndipo mlango wa rehema utafungwa.
Ilionekana amesimama mwana wa Adamu. Atakaposimama ndipo mlango wa rehema utafungwa. Utafungwa kwa makanisa yote, utafungwa kwa wacha Mungu wote, utafungwa kwa watu wa dini zote, utafungwa kwa wakina mama. Yesu bado yupo kwa muda huu uliopo. Hataki kufunga mlango wa rehema, hataki kusimama, hataki kubanduka. Anaombea wakina mama wageuke. Ninatangaza tena, anawaombea kina Jodevi waache kuwakusanya watu, waache kuwadanganya watu. Anaombea kina Mwamposa, anaombea watu mbalimbali, manabii wa uongo waachie watu. Yesu anawapenda, Yesu anawapenda. Pale Nigeria anaombea wasitimize unabii mbaya, anaombea waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania, hatamani wapotee. Wapo wanaoimba wamemtumikia Bwana muda mrefu, lakini kadri siku zinavyokwenda wamezidi kuziacha njia za Bwana, wamegeukia tamaa za ulimwengu, wamegeukia tamaa za pesa, wanaimba kwa sababu ya pesa, wanatumika kwa sababu ya pesa. Yesu anasikitika akiwa kwenye chumba kitakatifu, anawaombea waimbaji, kazi yao isiwe bure, wayasikie maonyo, kazi yao isiwe bure. Anawaombea wachungaji walioiacha injili ya kweli, wanahubiri habari tu ya sadaka, wanahubiri habari ya kutoa, wanahubiri habari tu ya mapokeo, wanahubiri habari ya kuoshwa nyota, wanahubiri habari ya kuwadanganya watu kwa sababu wanataka sadaka. Yesu yuko kwenye chumba kitakatifu, hataki kuwafungia mlango wa rehema nje, hataki kuwaona wanapotea. Wapo wachungaji walianza vizuri sana, lakini kadri siku zinavyokwenda shetani amewakokota, shetani amewashika. Na ndiyo maana ninasema, ninapaza sauti, watu mlioko pale Marekani, Yesu anatulilia, mlango wa rehema umekaribia kufungwa. Yesu anatulilia, vijana tugeuke, wakina mama tugeuke, wachungaji tugeuke, mlango wa rehema hujafungwa bado, majira machache anasema ataonekana akisimama katika kile chumba, na atakaposimama atakuwa amefunga mlango wa rehema, na ndipo mbingu zitafunguka. Atakapokuwa amefungua mbingu, na ndipo tutamuona na wingu kubwa akija katika dunia, kuja kuangamiza dunia. Hapata kuwepo na rehema tena, hapata kuwepo na msamaha tena, hapata kuwepo na toba tena. Atakapotoka kwenye kile chumba kitakatifu, kile chumba alichoingia ni chumba kitakatifu, ni chumba cha maombezi, ni chumba cha rehema. Hajawahi kutoka Yesu. Analia kwa ajili ya ulimwengu, analia kwa ajili ya watu wote, analia kwa ajili ya familia yako, analia kwa ajili ya watoto wako, analia kwa ajili ya maisha yako. Anatamani usifungiwe mlango nje. Tengeneza na Bwana, maana mlango wa rehema ukaribu kufungwa. Watu walioko pale Arusha, tengenezeni na Bwana, maana mlango wa rehema dalili za kufungwa ukaribu. Tengenezeni na Bwana. Anapaza sauti wakati yuko kwenye chumba kitakatifu, anatuombea wapendwa, anatuombea wainjilisti, anatuombea waimbaji. Yesu anapaza sauti, majira yake ya kuja yamekaribia sana. Tengeneza na Bwana. Majira ambayo tulitabiriwa ya kwamba ni muda wa kufungiwa rehema, muda wa kuisha rehema, muda wa toba kuisha, ndipo umefika sasa. Tengenezeni na Bwana. Sikiliza vizuri na ngoja nikwambie neno la Mungu linasemaje. Sijajua wewe, wakati mlango wa rehema unaelekea kwenda kufungwa, umejiandaaje? Katika Mathayo 24 mstari wa 37 anasema, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Watu wa kipindi cha Nuhu walipewa muda wa rehema, walipewa muda wa kujitengeneza, walipewa muda wa kuweza kupata toba, walipewa muda wa kutengeneza na Bwana, walipewa muda wa kutengeneza na Bwana. Watu wa kipindi cha Nuhu Walihubiriwa ndani ya miaka 120 injili ya Bwana ya matengenezo. Watu walipewa muda wa rehema, watu walipewa muda wa kujitakasa, watu walipewa muda wa kujiweka tayari ili wasije kuangamiza. Mwisho wa siku, watu wa kipindi cha Nuhu waliendelea kula anasa, waliendelea kuponda raha, waliendelea kuona wachungaji wamechanganyikiwa. Watu waliendelea kuendelea na mambo yao, wenye kujenga waliendelea kujenga, wenye kuimba waliendelea kuimba, wenye kuiba waliendelea kuiba. Watu wanywaji wa pombe katika kipindi cha Nuhu waliendelea kunywa pombe, waliokuwa wanafanya uzinzi waliendelea kufanya uzinzi, waliokuwa wanafanya ukahaba waliendelea kufanya ukahaba, waliokuwa wanafanya mambo ya kuabudu sanamu waliendelea kuabudu sanamu, waliokuwa wamesimamisha sanamu zao, waliokuwa wanaabudu mashetani waliendelea katika kipindi cha Nuhu. Na ndivyo saa ilipofika miaka 120 walikuwa wakihubiriwa na Nuhu. Nuhu alikuwa akipanda katika mibali akiwapazia sauti walioko masokoni, tengenezeni na Bwana, mlango wa rehema utafungwa. Rehema ilitolewa katika kipindi cha Nuhu miaka 120 walikuwa wakihubiriwa habari ya toba, habari ya kutengeneza. Yesu alitoa rehema, Mungu alitoa muda mrefu, miaka 120. Watu wa kipindi cha Nuhu wakakataa kutengeneza na Bwana, mwisho rehema ikafungwa. Na ilipofungwa rehema, ndani ya siku 7 Nuhu alikuwa ameshaingia ndani ya safina. Watu hawajui hili wala lile, wasitambue majira ya rehema yameshakwisha, majira ya kutengeneza yameshakwisha. Ukisoma katika Mathayo 24:37 inaeleza kwamba ndani ya siku 7 ya kwamba Nuhu alikuwa ameshaingia kwenye chumba, ameingia kwenye safina baada ya kumaliza injili yake ya kuambia watu wabadilike, ya kuambia vijana wabadilike. Wakakataa maonyo, wakakataa, wakamwona amechanganyikiwa. Waliokuwa waasi wakaendelea kufanya uasi, waliokuwa wauaji wakaendelea kufanya mauaji, waliokuwa warembo wakaendelea kujipaka urembo wao, wakaendelea kutafuta urembo wao, wakafanya wakasema kwamba tunaenda na wakati. Hata hicho kipindi walikuwepo warembo sana, wakasema mimi ni mrembo, siwezi kusikiliza injili, siwezi kusikiliza habari ya toba. Na Nuhu aliendelea kuwahubiri kwa uaminifu miaka 120, lakini masaa yalipofika ndani ya siku 7 Nuhu akaingia ndani ya safina, kwa sababu aliyajua majira ya kufungwa mlango wa rehema. Ndani ya safina akakaa nje, watu wakaendelea na pombe, watu wakaendelea kunywa pombe, watu wakaendelea na anasa, watu wakaendelea na mziki, watu wakaendelea na mambo mbalimbali. Wakakataa habari ya matengenezo, habari ya kutubu dhambi zao. Ndipo saa ilipofika mlango wa rehema ukafungwa, watu wakaangamia kwa maji, watu wakalia kwa maji. Wakati wakaiona mvua, walipoiona mvua inajitenda, wakaamua sasa kusogelea mlango wa Nuhu. Na ndipo Nuhu akawaambia, siuoni mlango ulipo, maana tayari Bwana ameshafunga, mimi sijafunga mlango. Unajua, nataka nikwambie kwamba walilia kwa Nuhu, wakaomboleza. Walipoomboleza wakamwambia Nuhu, tufungulie. Nuhu akasema, sikiliza, siuoni mlango ndugu zangu, rehema imeshafungwa. Muda ambao nimewaambia mmekataa, muda ambao nimewahubiria mmekataa. Watu wakafa na maji. Sikia, hata leo, kipindi cha leo, watu wanapotuona tunahubiri wanaona ni wenda wazimu, ya kwamba muda wa rehema unaenda kuisha. Wanasema toka miaka 2000 imepita wanahubiri habari ya kuja kwa Yesu. Nyinyi ni waongo, habari za wazungu. Sikia, Yesu anasema dalili zote zitaonekana, watu watawabeza, watu watawaambia kwamba iko wapi ahadi ya kurudi kwa Yesu wenu? Iko wapi ahadi ya mlango wa rehema kufungwa? Nyinyi ni hadithi za uongo. Na ndivyo ilivyo leo, watu wengi wameendelea kutudhihaki, wameendelea kutuona hatufai, wameendelea kutuona ni wenda wazimu. Miaka mingi, miaka 2000 na zaidi.
Bado tunahubiri habari ya ujumbe wa marejeo ya Yesu mara ya pili, habari ya rehema kufungwa. Nataka nikutangazie ndivyo itakavyokuwa. Watu wa kipindi hiki wamekataa Injili. Utazama kule Arusha, wamekataa Injili ya kweli, wamegeukia tamaa zao, wamegeukia injili za uongo, wamegeukia injili zenye udanganyifu. Ndivyo ilivyo leo. Watu wa nyakati za leo wamegeukia injili za uongo, injili za manabii wa uongo, injili za mitume wa uongo, ambao hawawaambii watu habari ya matengenezo. Wanatamani tu kuchukua fedha zao, wanatamani tu kusikia pesa zao, wanatamani kusikia habari ya kuinuliwa. Na washirika wa leo wako tayari kusikia habari ya kuinuliwa, wako tayari kusikia injili ya kwenda kupokea magari, kujenga katika dunia hii, kufanikiwa kwenye dunia hii, kuinuliwa kwenye dunia hii, kufanikiwa kuwa watu wakuu, kuoshwa nyota. Na ndio washirika wa leo wengi. Kama hivyo hivyo kipindi cha Nuhu, watu hawakutamani kusikia habari ya kutengeneza. Ukitaka kuhubiri injili hiyo katika nyakati hizi utagombana na watu. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Watu walihubiriwa injili waingie kwenye safina, wakamwambia Nuhu, natupigia kelele, maneno hayo achana nayo, wewe ni mlevi, kula vitu vyako, ponda raha, piga raha, ponda raha. Wakaponda raha miaka 120, miaka 120, miaka 120, miaka 120. Rafiki yangu, nisikilize. Katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22 na ule mstari wa 11 mpaka 12, wakati Yesu anatoka kwenda kufunga mlango wa rehema, atakapokuwa akitoka kwenda kufunga mlango wa rehema, kwenye kitabu maneno haya atayasema, atayatamka kwa ulimwengu na dunia kiujumla. 22 mstari wa 11 anasema hivi: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami. Maneno haya atayasema wakati ananyanyuka kwenye kile chumba kitakatifu. Atasema maneno haya anapotoka kwenda sasa kwenye chumba kile, aende akafunge mlango wa rehema. Atakaponyanyuka hapo ni kufunga mlango wa rehema, lakini kabla mlango wa rehema hujafungwa, maneno haya yataambatana na majira hayo, na ndiyo muda mrefu, muda sio mrefu atayatamka. Katika Ufunuo 22 mstari wa 11 anasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Sikiliza, haya ndiyo maneno mazito ambayo yatasitisha maisha ya kila mmoja wetu kwenye dunia hii. Maisha yetu yatasitishwa, maisha yetu yatasitishwa. Rafiki yangu, mama yangu, mahala ulipo, mchungaji, ndugu yangu tunayefanya kazi ya Mungu, wakati mlango wa rehema utasitishwa, sijajua wewe utafungiwa mlango wa rehema nje. Juhudi zako za kuhubiri zitakomea wapi? Inawezekana hujakaa vizuri ukajikuta mlango wa rehema ukafungwa kwako siku hiyo. Maneno haya ni mazito, maana ni maneno ambayo hakuna kuendelea, hakuna majadiliano. Kule mbinguni, nafsi ya Yesu Kristo ndiyo inaleta mijadala ya kila nafsi ya mtu aliyeko duniani.
Kila mtu ambaye yuko duniani anaishi, Yesu Kristo ndio anaendeleza mjadala wa kusamehewa ama usisamehewe, kwa sababu ya nafsi ya Yesu Kristo bado ipo katika kile chumba, inasababisha mijadala, inafanikiwa, wewe unaendelea kuishi. Ndiyo maana umeendelea kuwa hai katikati ya watu ambao walistahili kufa. Nafsi ya Yesu Kristo imeendelea kuwahurumia wakina mama walioko Ulaya pale, imeendelea kuwahurumia watu mbalimbali walioko nchi za nje, nchi za Afrika. Mlango wa rehema utafungwa, na maneno haya yatazungumzwa, yatasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, mwenye mchafu na azidi kutakaswa, aliye msafi azidi kutakaswa. Maneno haya ni mazito. Patakuwa tayari hakuna mtu atakayekimbilia ndani ya hekalu kwenda kuomba msamaha mbele za Bwana. Ibada itakuwa haina maana tena kwenye ulimwengu. Kuabudu kwako kutakuwa kuna maana tena kwenye ulimwengu. Ibada zitakomeshwa, maana ibada zitakomeshwa, kutasitishwa duniani hapa. Mambo yote ya rehema, mambo ya ibada yataishia hapo, maana faida za ibada zitaendelea kwa muda huu. Ndiyo maana anasema kama unaendelea kutenda mema, kama unaendelea kutenda mema, tenda sasa, maana muda utafika hautakuwa na muda tena wa kuabudu katika roho na kweli. Hautakuwa tena na muda wa kuweza kusema utengeneze na Bwana. Mlango wa rehema utafungwa, ibada zitasitishwa, mambo yatakuwa tofauti. Hapatakuwa na muda tena wa kupeleka maombi yako mahala. Maana yake muhuri utagongwa, wenye kuthibitishwa kwamba wataingia kwenye uzima watakuwa wameshapigwa muhuri. Wenye kuthibitishwa kwamba hawa ni waovu watakuwa wameamuliwa kuingia kwenye uovu, kwenye moto wa jehanamu. Sijajua maneno hayo yatakapokuwa yakitamkwa na hukumu zake na adhabu zake zitakazoanza kufuatia zitaambatana na maneno hayo. Sijajua rafiki yangu utakuwa upande gani, au utalia, utaanza kuomboleza. Na ngoja nikwambie jambo la mwisho. Wakati huu tulionao, kuna watu wameendelea kufungiwa mlango wa rehema mbalimbali. Mlango wa rehema umeendelea kufungwa kila kunapokucha. Kuna mambo yanaendelea, milango ya rehema inazidi kufungwa kwa watu, mtu mmoja mmoja. Unajua, ngoja nikwambie, mwanadamu unapokufa kabla hujampokea Yesu, umekufa katika uovu. Maana yake mlango wa rehema wako umefungwa. Watu mbalimbali wanaoondoka duniani, milango ya rehema inafungwa kama wamekufa katika uovu. Natamani ufe katika kweli ya Bwana, katika utakatifu, ili mlango wa rehema usifungwe kwako, uhesabiwe kuwa mtu wa kuingia katika uzima wa milele. Parapanda ya Bwana itakapolia, basi ufufuo wa kwanza uwe kwa ajili yako, maana ndio ufufuo wa maana, ni ufufuo wa watakatifu. Natamani hata ukilala mauti katika siku ya leo, ulale mauti, lakini tumaini liweko ndani yako kwamba parapanda ya Bwana itakapolia, nitakuwa miongoni mwa watu na watakaofufuliwa. Nitamuona Bwana Yesu akishuka kwenye mawingu ili kusudi nimlusi katika uzima wa milele. Mchungaji rafiki yangu, wewe unayenitazama, umekuwa ni mhubiri, lakini tafakari mlango wa rehema kwako. Inawezekana umeendelea kutenda mabaya juu ya kanisa lako, umeendelea kuhubiri uongo, umeendelea kuhubiri injili za uongo ziko kinyume. Sasa sikiliza niseme jambo hili la mwisho, kwamba mlango wa rehema utafungwa katikati ya uhubiri wako wa uongo. Sijajua kwamba maisha yako yakifika mwisho itakuwaje. Mlango wa rehema ukifungwa kwako itakuwaje? Watu walijua kwamba wewe ni mchungaji, lakini kumbe sio mchungaji. Na ndiyo itafika wakati watu watashangaa watu siku hiyo ya kwamba mbona mchungaji hatumuoni hapa, mbona mama yangu hatumuoni, yule muombaji hatumuoni. Yesu atasema hawa watu hawakupendeza kuwepo hapa, maana hawastahili. Waliniasi, wamesubiri mlango wa rehema mpaka ni ufunge, walifanya mambo kwa siri mabaya. Sikiliza, inawezekana unaumwa au hauumwi. Unajua leo ukipata kichaa
Ukipata kichaa ghafla, akili yako ikaluka na ukashindwa kupona, na utakaposhindwa kupona, maana yake ni kwamba mlango wa rehema kwako utakuwa umefungwa. Maana yake kwamba kama haukumpa Yesu maisha yako wakati kichaa hakijakupata, wakati akili yako haijavuruga, ukumpa Yesu maisha yako, maana yake nataka nikwambie kwamba mlango wa rehema kwako utakuwa umefungwa. Na ngoja nikwambie dalili nyingine ya milango ya rehema kufungwa kwa watu kama hao. Kwenye dunia hii kuna watu wameendelea kuisikia sauti ya Mungu, wameendelea kuhubiriwa, wameendelea kupewa injili na ujumbe wa Mwokozi Yesu juu ya kutengeneza ujumbe, lakini wamekataa kufanya mapatano na Kristo wao. Na hata wanapotenda dhambi hawana tena msukumo wa ndani, hawajisikii hatia. Yaani watu leo ukikuta kuna mtu ama wewe binafsi unanitazama hapo, unatenda uovu, hausikii kuhukumiwa, na wakati unatenda dhambi, hiyo ni dalili ya kwamba Yesu na Roho wa Bwana umemwacha, amekuacha wewe ni mkavu. Roho wa Bwana hayuko kwako tena, wewe ni tupu kabisa, wewe ni mbegu iliyo na utupu, umeshakataliwa. Roho wa Bwana ameshaondolewa kwako. Kuna watu leo kwenye dunia leo wanatenda dhambi hata kusikia hatia ya kwamba kwa nini nimetenda hii dhambi. Maanake Roho wa Mungu ameshaondolewa ndani ya mioyo yao, nafsini mwao hakuna tena hatia ya dhambi kwamba kwa nini umetenda dhambi. Maanake Roho wa Mungu ameshaisha ndani yao, ameshaondoshwa, ameondoshwa. Maana amewasihi, amewasihi, amewasihi na kuwasihi, lakini wamekataa. Manake kadri siku zinavyokwenda, Roho wa Bwana anazidi kuwasihi watu. Kila kunapokucha, Roho wa Mungu anaamka, anakuja kwetu. Roho wa Bwana anaenda nyumbani mwa watu, anakuja ndani ya maisha yetu, anakuja maofisini mwetu kwa njia ya maumbo ya watumishi, kwa njia ya maumbo ya watu mbalimbali, wacha Mungu mbalimbali. Roho wa Bwana amekuwa akitusihi sisi, na hata ndani ya mioyo yetu tumekuwa na Roho wa Bwana akitusihi juu ya kutengeneza na Bwana, lakini tumeendelea kukataa, tumeendelea kukengeuka, tukishikilia uovu, tunafanya dhambi za makusudi, dhambi za kujua hii ni dhambi, lakini tumezihalalisha kuwa ni dhambi. Tunafanya mambo mabaya ndani ya makanisa, tunafanya mambo mabaya katika ibada bila kujali ya kwamba Roho wa Bwana anazidi kutuonya, anazidi kusema nasi, anatusihi kwa sauti ya upole, lakini tumeendelea kumkatalia. Watu wa kipindi cha Nuhu waliendelea kusihiwa na huyu Roho Mtakatifu waingie kwa sauti ya Nuhu, waliendelea kumkatalia. Katika kipindi cha Sodoma na Gomora watu waliendelea, Roho Mtakatifu alikuja kule Sodoma akiwasihi kwa njia ya kutengeneza, lakini waliendelea kukataa. Ndivyo mlango wa rehema ukafungwa pale Sodoma, watu wakauawa kwa moto, watu wakahukumiwa kwa moto, watu wakateketezwa kwa moto, kwa sababu walikataa sauti ya Mungu inayowasihi. Na hata leo ni Sodoma ya leo. Watu ndani ya makanisa yamegeuka kuwa disco, watu ndani ya makanisa yamegeuka kuwa klabu, watu ndani ya makanisa wamechanganya mambo ya dunia na mambo ya kimungu, hawajui kupambanua. Wachungaji wameacha kuisikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu imeondoka ndani ya maisha yao. Wakina mama wanaosema wameokoka, sauti ya Mungu yenye maonyo imeendelea kuondoka, kutoweshwa ndani ya kanisa, na uasi unaendelea kutokea. Kadri siku zinavyokwenda, tutashuhudia matukio mabaya ndani ya Ukristo, kwa maana tunaona hata leo, tazama matukio ya kutisha kila kunapokucha. Tunaona pale Kenya mara anaibuka watu fulani wanajiita wakina Yesu, hata wahukumiwi dhamira zao, hawajisikii kuhukumiwa. Badala ya kuhukumiwa, manake Roho wa Mungu amechoka kuwasihi, na sasa anayefanya kazi ni shetani. Pale Kenya tumeona watu wanavyojaribu kudanganywa. Kule Nigeria manabii wanainuka. Pale Tanzania manabii wa uongo wakina Jodevi, Roho wa Bwana amewasihi, hawataki kukubali. Na mwisho wa siku nataka nikwambie,
Mambo madhabahuni yanafanyika ni mambo ya kishetani, mziki wa kidunia, madhabahu inanajisiwa. Maana yake ni nini? Roho wa Bwana hayupo tena, ametoweshwa, ameshachoka kuwasihi, na kwa sababu kiongozi wao tayari amepandikizwa roho wa Ibilisi, tayari ndani yake anayetenda kazi ni shetani, kwa vazi la kuitumia Biblia, vazi la kinabii, na watu wanakaribisha unajisi ndani ya madhabahu ya shetani, madhabahu. Na ndipo sasa kuna mambo yanaendelea ya uovu. Ukitazama kanisa la ulimwengu wa leo linafanana na dunia, linafanana na watu wa ulimwengu. Watu ukiangalia wanawake wa leo, Roho wa Bwana ameendelea kuwasihi juu ya mwenendo wao, juu ya mavazi yao, juu ya maisha yao, mionekano yao, wameendelea kukataa. Roho wa Bwana anaendelea kuhama taratibu taratibu, na mwisho wa siku mlango wa rehema utafungwa kabisa kabisa. Mlango wa rehema utafungwa kabisa. Sijui itakuwaje kwako. Mlango wa rehema hausikii tena Roho wa Mungu ndani yako akisema na wewe, hakuambii habari ya dhambi zako. Rafiki yangu, natoa wito, rudi katika msalaba, rudi katika msalaba, maana mfalme wa wafalme anakuja. Mlango wa rehema utafungwa. Kungali mlango wa rehema hujafungwa, naomba ujiponye nafsi yako. Mke wa Lutu na Lutu mwenyewe waliambiwa waiponye nafsi yao, watoke kujiponya, waingie kwenye rehema. Wao wakachagua hivyo, lakini bahati mbaya mke wa Lutu akageuka nyuma, mlango wa rehema ukafungwa. Nataka nikwambie, jiponye nafsi yako sasa. Chomoka mahala ulipo, usijiunge katika magrupu haya, magrupu ya mashetani. Geuka, iponye nafsi yako. Yesu anapaza sauti, Roho wa Bwana anazidi kuondoshwa taratibu kwenye makanisa, anazidi kuondoshwa taratibu kwa wachungaji, na ndio maana uasi umeendelea kutokea. Hii ni dalili ya mlango wa rehema utafungwa duniani. Maana Roho wa Bwana ameendelea kusii kwa njia ya televisheni, kwa njia ya vipindi hivi, akisii familia mbalimbali, watu wanaonitazama hapa, wachungaji. Na roho hizo zinapokuwa Roho wa Bwana ameondoka kwenye mioyo ya wachungaji, mioyo ya mitume ambao wanajiita mitume, mioyo ya manabii wanaojiita manabii, ndipo roho za uasi zinaingia ndani yao. Wanapinga mafundisho haya yenye maonyo, wanainua vita na visa. Rafiki yangu, uasi utaendelea, maana Roho wa Bwana ataondoshwa kwenye dunia hii, na mwisho mlango wa rehema kabisa utaondoshwa kwa duniani kote. Yesu atatoka kwenye kile chumba kitakatifu na atasema, aliye mchafu na azidi kuwa mchafu. Nakumbuka mlango wa rehema unaendelea kufungwa. Inawezekana kesho utakufa. Ni vizuri ujiponye kwa ajili ya Bwana. Inawezekana ukawa kichaa, inawezekana ukafa usiku, lakini hujatengeneza na Bwana, mlango wa rehema utafungwa kwako. Nikuite tu katika jina la Yesu, simama katika Bwana, rudi msalabani, rudi katika Bwana. Mlango wa rehema utafungwa, mlango wa rehema utafungwa. Fanya matengenezo, fanya matengenezo, fanya matengenezo. Bwana anakuja. Jiponye nafsi yako. Sikiliza, wakati tunaendelea na huduma hii, shirikiana pamoja nami kuamsha watu watoke usingizini. Tumia hizo namba. Majira yetu ya kumtumikia Bwana ni sasa. Tusimame ili tuivikwe taji ya uzima. Takie neema, takie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuombeane katika Bwana. Safari yetu imefika mwisho. Usikubali kukata tamaa. Haijalishi unalia, haijalishi unaomboleza, haijalishi umeachwa, haijalishi umeumizwa kwa namna gani. Simama, iponye nafsi yako. Utafutwa machozi na Yesu. Tafuta machozi, jitie nguvu, usikubali kurudi nyuma kama wengine. Ombe Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.